Alionacho kajaliwa, Mwenyezi Mungu ameumba na kila mja ana jambo lake. Ukimwona mwenzio amepata, basi ujue kapata. Ukimwona mtu amekosa, basi ujue kakosa. Katika maisha kuna kupata na kukosa. Wapo walimwengu wanaopata na wapo walimwengu wanaokosa. Hizi ni nengenenge za Chachandu bado zinaendelea, na uko nami MC wako Ande Makopa kukupa raha kabisa za nengenenge za Chachandu. Mada yangu ya leo inasema, je, kuna ulazima wa kumnunulia abaya mke wako siku ya Idi? Maana kuna watu wengine mpaka hivi leo tunavyozungumza ndoa zimevunjika kwa sababu ya kukosa abaya. Ndoa zimeharibika kwa sababu ya kukosa abaya. Mimi naingia mtaani kukusanya maoni mbalimbali kutoka kwao wadau na wapenzi wetu wa Chachandu. Tuwaambie tu tunaenda kuchukua maoni kujua kuna ulazima wa kupata abaya mke wako au hakuna ulazima wa kupata abaya mke wako. Hii ni Channel 10 Plus, kipindi pendwa cha Chachandu, kuanzia saa 4 kamili za asubuhi mpaka 6 kamili za mchana. Usitoke, bata bado linaendelea wewe. Udogo, habari yako?
Salama kwema.
Kwema. Naona mtoto hapo ametarada diilizi yako ya pembeni, wenyewe Waswahili wanasema.
Ndo ilizi yangu hiyo.
Kuna ulazima sikukuu hadi kuvaa abaya?
Tunaenda na wakati. Zamani watu walikuwa wananunua kanga, siku hizi abaya lazima.
Zamani walikuwa wananunuliwa kanga. Kuna yani tunapojua sikukuu ya Idi kuswaria au kwenda kuswari kuvaa kitu ni kawaida. Upande wako paka mtu anataka abaya akikosa inakuwaje?
Ugomvi ndani ya nyumba mpaka talaka zinatoka.
Kwa sababu ya abaya. Umuhimu gani upo kwenye abaya?
Umuhimu si unavaa kingiacho mjini dhahabu.
Sasa watu wa mjini wenyewe wanakwambia mwanamke wa Kiislamu anachokipata anakipokea. Nyinyi mnavunja paka ndoa kwa sababu ya abaya. Hii imekaaje?
Na imani Ramadhani inapoingia kila mtu anakuwa anaijua kama mume. Mkeo akikwambia nataka kitu fulani, ndio ujipange ununue. Abaya hiyo ina gharimu shilingi ngapi? Maana sisi Waswahili tuvae abaya 400,000 500,000. Abaya 40,000 35,000. Tuseme ukiweka bukubuku mpaka mwisho wa mwezi haijafika. Je, kuna nia kumnunulia mkeo?
Nia ya kumnunulia mkeo, kuna mwingine mwisho wa mwezi ana watoto wa 6, wewe mama wa 7, watoto bado wanagharimu pesa nyingi, alafu hela yako ya abaya bado haijafikia, ila kuna hela ya dela, inakuwaje?
Madela siku hizi hata tuvae. Hata kama mimi siwezi kuvaa. Abaya yangu liko humo ndani. Nimenunuliwa. Kama huwezi ingia mchezo mapema upate hiyo hela.
Unamshauri hivyo mwanaume? Sasa mwanaume mwingine hajui michezo.
Atajiwekea mwenyewe hata 2,000 2,000. Lakini mimi abaya lazima nilipate, tutajua mwenyewe jinsi ya kufanya.
Kwa hiyo sikukuu hii kuna ulazima kuvaa abaya.
Lazima.
Sababu ya ulazima ni kwenda na wakati au sababu ya ulazima kwa sababu ya kuswalia?
Sababu ya lazima kwenda na wakati, kuswalia chochote unaweza kuswalia. Vaa abaya, abaya ukimaliza sio kama unatia ndani, unaendelea kuvaa hata mpaka jioni. Ila zamani kanga ukitoka kuswali unazitia ndani.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Chachandu, na hizi nengenenge za Chachandu bado zinaendelea, na hapa niko na wadau. Upande wa kike tuliusikiliza mara ya kwanza, sasa tunaona kusikiliza upande wa kiume, nao wanasemaje juu ya kumnunulia mke wako abaya siku ya Idi, kuna ulazima au je? Habari ndugu yangu, unaitwa nani?
Habari nzuri. Naitwa Bilai Ngwali.
Asante Abilai. Kabla sijaingia kwenye swali langu, ndugu yangu, habari yako?
Salama kwema.
Uko poa?
Nipo poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kolmani Haji.
Haya, mimi nauliza swali moja kwenu nyinyi. Kuna ulazima sikukuu ya Idi kumnunulia mke wako abaya?
Hamna ulazima kumnunulia abaya mkeo siku ya Idi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kidini cha kwanza na pili ni uwezo wa mtu jinsi na kipato chake kinavyokuwa. Kidini kwamba mke mpaka umnunulie iko kitu ni kutokana na mahitaji ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kwamba ni kitu gani ulichompontia mke wako, kitu gani umpe baada ya mfungo kuishi. Kama sasa hivi watu wanachukulia abaya, abaya ni vazi tu la kawaida. Kama unavyosema baibui, unavyosema dela. Lakini ukisema kwamba mke wangu nimnunulie abaya, mwenyewe uwezo wako unasema bwana mimi nampa abaya. Lakini kama una uwezo huo, una uwezo tu wa kumchukulia dela, ukamchukulia baibui, kutokana na kila mtu na uwezo wake jinsi utavumwesha. Au kifupi kwamba kila mtu na kipato chake kinavyomuendesha.
Kumnunulia abaya ni lazima kwa sababu lile ni vazi kama vazi la mwanamke ambaye anajistiri. Hata Mtume alisema Vazi lako la ndani au mwanamke wako wa ndani lazima umpambe. Na ndio maana sisi tunashauriwa kwenye kama hiyo mke wako kama unajiweza, unaweza ukamnunulia abaya akavaa sikukuu na yeye akaonekana katika wanawake wengine wanavyoonekana.
Mwanamke bila kumtafutia abaya, basi mahusiano ndani yanapungua. Kwa sababu akimuona mwenzie au jirani yake bwana kafaa kabaya, naye anakufuata mwanaume, bwana mimi ninunulie abaya. Ukiona hivyo dini hajasoma. Lakini kama mwanamke kweli kaolewa na dini anajua, basi abaya halina ulazima sana kwenye ndoa.
Mimi naona ni sahihi tu kumnunulia mwanamke wako abaya. Ila kingine wanachokosea wanawake, wanatamani kupata abaya, lakini angalia uwezo wa mwanaume wako, kipato chake. Sawa? Kipato ndo kinachofanya upate abaya. Kama mimi kipato changu cha 200,000 naweza kumnunulia mke wangu abaya, lakini kipato changu kikiwa cha 50,000 anaweza kupata chochote kilichojaliwa. Lakini abaya ni vizuri sana kumnunulia mke wako kwa sababu yeye ni pambo la nyumba.
Kwa upande wangu mimi ni kweli hilo swala, wapo wengi wameachika na wapo wengi toka Ramadhani ilivyoisha mahusiano mazuri hamna ndani ya ndoa, kisa abaya. Lakini wajue kwamba abaya kama abaya ni vazi tu la kawaida. Leo hii abaya unaweza kuambiwa shilingi 80,000 au 90,000, lakini mimi uwezo wangu mimi unajokita kwamba mimi mwanamke wangu nimemwekea zawadi yake shilingi 30,000. Kwa hiyo kama 30,000 naweza nikasema nikapata dela au baibui, lakini uwezo wa kununulia abaya mimi sina. Lakini mwanamke alijua hilo kwamba mimi lazima nipate abaya, lakini umeshajiwekea kabisa mimi lazima nipate abaya.
Sawa? Lakini unaangalia kipato cha mtu wako ambacho alichojaliwa nacho. Ukimwona mwanamke ambaye anakubali kuvunja ndoa yake kwa sababu ya abaya, huyo hayupo sahihi. Na huyo haja nini hafai kuwa mwanamke, kwa sababu ingekuwa anafaa kuwa mwanamke kuna kupata na kukosa.
Mwenzangu kapata abaya, jirani yangu kapata abaya, mimi lazima nipate abaya. Kwa hiyo hapo inakuwa mahusiano mazuri kwenye ndoa hakuna kiukweli. Na ndani kuanzia siku mbili zilizopita hadi leo hii ugomvi mkubwa kwa ajili ya abaya. Lakini kabla hawajataka abaya wangejua nini maana abaya la kwanza. Nini maana abaya? Na ndio maana unakuta kwa wenzetu wengine walioendelea au katika mitandao ya kijamii sasa hivi unaambiwa kabisa kama mwanamke unachukua abaya la shilingi 70,000 au 80,000, sio abaya hilo baibui. Abaya kama abaya unaambiwa kuanzia 200,000 ndio unajua kabisa umevaa abaya. Lakini wanawake wengine hawajui hilo swala. Kwa hiyo akienda bwana abaya nimenunua shoga yangu na mimi naenda kwa mume wangu. Lakini lazima wajue kabisa kutokana na kipato mwanaume wako anapata kiasi gani, ndio ujue kwamba na mimi abaya ninunulie kiasi gani. Kuna watu wengine hadi leo hii wamefunga, wamepika futari, wamezaa wanawapikia, lakini hata ile dela hawajapata.
Kesho na kesho kutwa nikipata hela ya kununulia abaya na kununulia abaya, lakini leo hii nimekosa idi hii, mke wangu kidogo nilichopata pokea.
Anasema sitaki, narudi nyumbani.
Sasa huyo atakuwa kaamua au ana sababu zake ambazo za kueleweka, sio kwenye msingi wa abaya tu. Kuna sababu nyuma kabla ya abaya, kwa sababu ingekuwa kama jambo ni abaya asingekubali kurudi nyumbani.
Unawasihi nini wanaume wenye kipato cha chini lakini wake zao wanataka habaya kuanzia 50,000 na kuendelea, unawasihi nini?
Mimi ushauri wangu mkubwa ni kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Usijilazimishe kwamba mke wangu anataka hiki naye kwa paketo chako kidogo, mwisho wa siku ukaingiwa na tamaa ambayo mwisho wa siku yakuletea madhara baadaye. Leo hii unamfurahisha mwanamke ajui kwamba hiyo hela umeipata wapi. Unakuta saa nyingine umedhulumu au umeiba, na asilimia kubwa vijana au wanaume ndio nakuwa hivyo, ni mradi mke wangu afurahi ili ndani kuwe na amani. Lakini mimi ninachoshauri wanaume wenzangu, wale urefu wa kamba wao. Kama uwezekano wa kumpatia mke wako abaya shilingi 70,000, mpatie, kipato chako kinaruhusu. Na kama huna uwezo wa kumpatia mkeo abaya la shilingi 70,000, 80,000, inabidi ukae chini na utafakari na ufanye kitu kingine cha kufanya. Langu mimi ndio hilo.
Asante mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus, bado tulikuwa tunaendelea na nengenenge za Chachandu, na tuambie tu tunarudi studio sasa, tunarudi kwa wahenga, tunarudi kwa wakurungwa, tunarudi kwa wakubwa wa Kilinge, waende kulijadili hili jambo kwa upana zaidi, imekaaje